أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita, katika kipindi chetu cha kwanza, tulizungumza kuhusu maana ya amani kwa mtazamo wa Kiislamu, na kipindi cha pili tulizungumza kuhusu adui au maadui wa amani, na tuligusia suala zima la uadilifu, ambapo tulisema kwamba maadui wengine kwa kiasi kikubwa wanakuwa chini ya mwavuli huu wa uadilifu, kuwepo kwa uadilifu au kutokuwepo kwa uadilifu. Kwa hivyo tulipozungumza kuhusu umaskini, tuliona kwamba umaskini kweli unasababisha hali ya kutokuwepo na amani kama ambavyo leo tutajaribu kuelezea. Lakini tuliona kwamba umaskini ni zao na matokeo ya kutokuwepo kwa uadilifu katika jamii, na tukaona ile distribution ya resource, rasilimali, mgawanyo wa rasilimali duniani hauko sawa sawa. Tuna unequal distribution ya resources zetu, na kwa sababu wachache wanapotaka kuhodhi mali nyingi hata ambayo hawaihitaji, na ndiyo maana panazungumzwa vitu viwili ambavyo hatuwezi kuvibalance bila kuwa na ethics na morals, baina ya needs na wants. Needs ni vile vitu ambavyo ni vya msingi tunavihitajia. Wants ni vile vitu ambavyo ni vya ziada. Kwa hiyo binadamu ameshapata needs zake, hampi fursa mwenzake na yeye apate needs, bali hutaka wants, hata kama gharama yake ni kumnyima needs yule mwenzake, yani kumnyima yale mahitajio ya msingi. Hapa panaleta unequal distribution ya resource. Resources zetu zimekuwa chache sana kwa sababu ya ulafi wa wachache. Kwa mfano leo hii Tanzania kuna hali ya kutokuwepo kwa amani kwa sababu ya mapigano mbalimbali baina ya wakulima na wafugaji. Lakini kwa nini wakulima na wafugaji wanapigana? Kwa sababu ya resource. Resource yenyewe ni ardhi. Mkulima anaihitajia kwa ajili ya kilimo, wakati huo huo mfugaji anaihitajia kwa ajili ya ufugaji. Lakini tukitizama ukweli halisi, kwa nini tatizo hili limeibuka kwa kasi sana? Majibu ni kwamba kwa sababu kuna wachache waliohodhi kiasi kwamba mkulima hawezi kutumia na mfugaji vile vile hawezi kuzitumia. Wamezihodhi zinza kwao, ni mali yao.
Ana heka 10,000 kaziwekea lease, anazilipia kila mwaka serikalini, lakini halimi wala hafugi, na akiingia mtu anamshtaki kwa kuvamia eneo lake kwa kuingiza mifugo. Na kwa kuwa yeye kalimiliki rasmi kisheria na analipa kodi kila mwaka na nini, tunatosheka kwamba hilo linatosha, hajakiuka taratibu, na mfugaji awe na mifugo ya kutosha kiasi gani, lakini hana haki ya kile kinachoharibika pale kwamba kimnufaishe yule ambaye amekwama katika mifugo yake ambayo ndiyo yanomfanya aweze kusustain, kupata zile basic needs zake. Na ndicho kinachotufanya sisi, kwa sababu ya mfumo wa individualism uliotengenezwa sana na ideology za kibepari, umimi kwanza kabla ya umma, kabla ya public, ni kuwa ni mtu private zaidi. Tukaona nchi zilizoendelea kama Marekani katika historia yao kufikia mahala kumwaga vyakula kama ngano kwenye bahari na mifugo fulani kwa sababu tu ya kucreate ile demand itakayofanya price iwe juu, kwa sababu kanuni ni hiyo kwamba demand ikiwa kubwa price itakuwa juu, demand ikiwa ni ndogo price haiwezi kuwa juu. Kwa hivyo kama tumezalisha sana kiasi kwamba kile ambacho kingefaa kuuzwa 1000 kwa sababu ya wingi na uchache wa demand imebidi kiuzwe kwa 500. Lakini huyu bepari anataka kifikie 1000, 1500, 1500. Sasa dawa sio kuuza kingi, kujitahidi kuuza kwa gharama ya chini, bali dawa ni kumwaga, kununua na kumwaga, ili nikiweka bei ya 2000, 1500 kitanunuliwa kwa sababu hakuna. Tukifikia mahala hapo tukafanya namna hiyo, tuna create umaskini ambao tunao leo hii, kama tulivyoonyesha kwa mifano na takwimu zinazoonyesha kwamba bajeti yetu kimataifa ni ndogo sana katika masala ya food security. Tunatizama katika maeneo ya kubomoa zaidi kama silaha, na tuna invest zaidi kule kuliko kuinvest katika mambo ya kujenga. Kwa tukaona uadilifu huu unapokuwa haupo unasababisha matatizo. Unapozungumza, kwa sababu tumeonyesha uhusiano baina ya food security na suala la peace na security katika jamii kwa mujibu wa aya chache tulizoziteua katika Qur'ani. Lakini inapofikia mahala, kwa sababu suala ni amani, inapofikia mahala binadamu akaamua kumvizia binadamu mwenzake, akamkamata na kukata viungo vyake, akakata mkono akakimbia nao, tunasema kuna uvunjifu wa amani, kwamba haiwezekani ikafikia mahala binadamu mwenzako ukamkata mkono ukakimbia nao, ni unyama. Lakini hiyo ni moja katika indicator na elements za kutokuwepo na peace, kutokuwepo na security, kutokuwepo na amani katika jamii. Lakini imesababishwa na nini? Moja katika sababu ni umaskini, ambapo mtu anatafuta njia zozote zile za kuweza kupata. Hatutaki kujustify hivyo vitendo, ni vitendo havifai, vimeharamishwa katika mila na desturi zote, ikiwepo katika mila ya Kiislamu. Mila ya Kiislamu hairuhusu mauaji ya ovyo ya watu wasiokuwa na hatia. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardh fakaannama qatala nnasa jamian, kwamba mtu atakayeua nafsi pasina haki au akafanya uharibifu katika jamii, akachafua maadili ya kijamii, amewaua watu, kwa sababu binadamu bila maadili siye, ni mnyama huyo. Fakaannama qatala nnasa jamian. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili unaua ubinadamu, kwa sababu unyama ndio unatawala. Kwa hiyo binadamu hayupo. Kala an'ami radadnahu asfala safilin. Kwa hivyo au fasadin fil ard, kwa sababu fasadin, kutokuwepo na uadilifu, kutokuwepo na haki, kutokuwepo na ethics, morals, maadili na vitu kama hivyo. Sasa inapokuwa kwamba mtu ni maskini, lakini kwa wakati huo huo pia hana njia ya kupata, kisha anakuona unakula na kusaza, kwa nini asichukue kwa nguvu? Lakini imani potofu, kwa maana ya kwamba anahitajia utajiri, anahitajia kuishi, kisha anaelezwa kwamba namna ya kupata ni hii, Matokeo yake ni kwamba atatekeleza ile namna, kwa sababu anachokitaka ni kile apate tu. Pengine alizaliwa na hivyo ndivyo Kiislamu, kullu mauludun yulad alfitra, alizaliwa ni mtu ana fitra yake, anajua mauaji ni kitu kibaya, lakini mazingira yamempeleka mpaka akamfikisha kwamba kwani nini basi, si mkono tu wana wa albino, kiungo tu cha albino, kisha mimi baada ya hapo na starehe katika maisha yangu nitapata ninavyohitajia. Kwa hivyo wakati ambapo tunakemea hali hiyo ya kutokuwepo na amani ambayo haina justification, wakati huo huo tufahamu source ni nini, tatizo ni nini. Tatizo ni kutokuwepo na amani ndani. Vitu gani ambavyo ndio vya msingi vinavyochimbua amani au kutokuwepo kwa amani? Tumesema umaskini ambao unatokana na kutokuwepo na justice, unapoteza amani kwa mtu ndani, na yeye hawezi kuestablish amani nje. Kwa hivyo tukae tutumie vigezo ambavyo viko logic kabisa kwa nia nzuri, kwamba hawa watu wanatakiwa wapewe semina, pawepo na extra efforts, pawepo na namna fulani pia ya mikakati ya kuondoa umaskini, kwa sababu vitu hivyo vina contribution kubwa sana katika masala ya kubomoa jamii. Ndipo tuliposema masala ya zaka, masala ya kulisha maskini, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tabia ya muumini ni huyu. Tuna role model, tuna familia ya Mtume ambayo ilifanya jambo hilo la kulisha. Wamefunga siku tatu, ya kwanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wameweka nadhiri watoto wao Hasan na Hussein walikuwa wagonjwa, nadhiri wakipona Mungu tafunga. Wamefunga, wanataka kula, kaja maskini. Wajibu wa Kiislamu ni kumlisha. Wakamlisha, wakanywa maji. Siku ya pili vile vile kaja yatim, wamempatia. Ya tatu kaja mtu mateka, mtu ambaye hana kwao, ameachwa sasa, hana pa kukimbilia, hana familia ya kusema itamsaidia. Wakamsaidia chakula ambacho ni kitu cha msingi. Mungu akalisifu hilo kuwa ni kipimo. Wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi, ala hubbi at-ta'am, kwa sababu walikuwa na njaa hawajala. Hiyo ni maana katika maana zinazosemwa. Ala hubbihi, kwa wanampenda Mungu au kwa kumpenda huyo maskini na kumpenda huyo yatima na kumpenda huyo asir. Zote hizi ni sifa nzuri zinaweza zikawa zina maana ya hubbihi. Kwa hivyo yutimuna ta'ama ala hubbihi, Mungu akaizungumza kwa sababu mara nyingi Mungu hataji majina ya wahusika kwa sababu kutoifunga ile tabia kwamba ni ya watu maalumu, ili iwe ni ya wazi. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala, ile sifa ya huyo mtu na yale aliyoyafanya ndio muhimu, sio jina lake, kwa sababu lengo ni kuestablish hiyo sifa kwa binadamu. Kwa hivyo hakuwataja nani. Mara chache Mungu hutaja kwa sababu zake. Isa ibn Maryama, kwa sababu kuna tatizo hasa la kiitikadi limetokea hapo la kwamba ni mtoto wa nani. Mungu anamtaja mara kwa mara ili ku emphasize na kucement ile fikra ya kwamba huyu hakuwa Mungu, alikuwa ni mtoto wa binadamu kama mwingine. Tofauti tu ni kwamba hakuzaliwa na baba, lakini alikuwa na mama. Kwa hivyo Qur'ani namna inavyohimiza, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunataka kuestablish ule mfumo, ile system ya Mungu tu ambayo inaweza kuleta usalama na amani katika jamii. Araaita alladhi yukadhibu biddini, umemwona yule anayekadhibisha akhira au anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatima, huyu ni yule ambaye anamsukuma yatima. Lakini wala yahuddu ala ta'amil miskini, hahimizi watu. Na kwa kuwa hahimizi watu, basi na yeye mwenyewe hafanyi, maanake si katika priority zake. Hahimizi watu kuhusu kulisha maskini. Huyu amekanusha siku ya Kiyama. Ukanusha siku ya Kiyama, umemkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umekanusha dini, kwa sababu ni kutaja kitu ambacho ni khasa ili kuwakilisha kile kitu ambacho ni am, kwa sababu khasa alkhususia iko chini ya al-umum. Tuna al-umumiyati, au katika mantiki tunasema tuna al-kulliyati na al-juz'iyati. Zile juz'iyati ndizo zinazokusanyika na kujenga ile kulli moja.
Kwa hivyo kuamini siku ya Kiyama ni juz'iyun na dini yenyewe ni kulliyun. Ukizungumza juz'iyun hautokuwa nje ya duara la kulli, kwa maana ya kwamba unaizungumza dini. Kukanusha siku ya Kiyama ni kukanusha Uislamu. Kwa hivyo ikiwa huna tabia ya kuwa unalisha maskini, umekanusha dini vile vile, hata kama dini pale ikiwa kwa maana ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mungu anasema hii dini yote ukivunja system moja tu, figo tu zikileta matatizo, mwili una collapse wote. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika sheria zote, kwa sababu ni system. Sio suala la kwamba binadamu akitolewa ini anaweza kuishi bila maini, binadamu akitolewa moyo anaweza kuishi bila moyo, binadamu akitolewa sijui kitu fulani anaweza kuishi bila kitu hicho. Naam, kuna viungo janibi, lakini kuna viungo asasi ambavyo vinajenga misingi na akida ile ya dini. Sasa tutaliona jambo hili namna ambavyo limepewa uzito katika Uislamu. Kwa hiyo tukija katika khumsi, tukija katika zakati, tukija katika kafarati, vipi sadakati hizi wajiba na ghairu wajiba zinavyotumika kwa ajili ya kuondosha umaskini? Tufahamu kwamba haina yoyote ile ambayo isiyokuwa ya uadilifu lazima itavunja amani katika jamii. Ikiwa kuna mabenki ambayo haya yana misingi ya riba, lazima tuondoshe amani katika jamii. Maskini anakwenda kukopa. Maana ya kukopa maskini ni kwamba hana cha kusustain. Kisha wewe umeanzisha project, umeanzisha mradi wako wa kutoa mikopo, lakini lengo lako ni kuexploit ile human resource, kwamba binadamu aende azalishe sana ili akuzalishie wewe kidogo na yeye kidogo. Kwa hivyo unampatia fedha kidogo, milioni 1, unamtaka kuletea milioni 1,300,000. Lazima awe na extra effort, azalishe zaidi ya milioni 1,300,000 ili aweze kukupa wewe na yeye apate. Kwa hivyo ni kutengeneza ofisi za kuwatumia watu wa kuzalishieni nyie. Kisha akishindwa na kile kichache chake, makochi yake, televisheni yake, kapeti lake la ndani ya nyumba, friji yake, redio yake, unakwenda unavikusanya vyote, unapiga mnada, kwa sababu ameshindwa kurejesha. Tunajenga umaskini au tunaondosha umaskini? Millennium Development Goals, ambapo kuna malengo 8. Moja katika malengo ni eradication of poverty. Nchi 185 mwaka 2000 duniani kote, nchi zetu kiasi 189, nchi 189 zilikusanyika zikafanya mkutano uliofahamika kwamba ni mkutano wa Millennium mwaka 2000. Wakaweka kitu kinachoitwa Millennium Development Goals, malengo ya Millennium ambayo ni 8, yako ya mazingira, yako ya ajenda, yako masala ya kiuchumi na international relations, yako masala ya elimu and education, yako malengo mengi kiasi 8. Moja katika malengo muhimu ni eradication of poverty, na malengo yaliwekewa mengi, ile deadline yake mwaka 2015 na baadhi mengine anakwenda mpaka 25. Watu wamemaliza yale deadline ile, umaskini bado uko pale pale, bali umezidi maeneo mengine. Tunataka amani iwepo. Je, tunaweza kuijenga amani katika sura hiyo? Kwa hivyo kuna mahala tulipokosea, na suala zima linahusu uadilifu katika kudistribute zile resources tulizokuwa nazo. Hatuwezi kuondosha umaskini ikiwa tendency ya nchi zinazoendelea kunyonya zilizoendelea kunyonya zinazoendelea bado iko vile vile. Hii cosmetic colonialism tuliokuwa nayo, ukoloni uliopaka poda, uliopaka wanja, uliojipulizia perfume, ikawa sisi ndio tunawakaribisha na kuwaomba njooni jamani mchukue, kisha wakatuwekea condition katika rasilimali zetu. Hili ni jambo la msingi sana, jambo la msingi sana linalochangia kwa kiasi kikubwa umaskini. Hakuna nia ya kweli ya nchi zilizoendelea kuondoa umaskini katika nchi zinazoendelea. Mmoja katika madokta mwenzetu Mtanzania amefanya utafiti alipokuwa Marekani kiasi miaka 30 ameishi na akawa ni lecturer kule kiasi miaka 30.
Katika PhD yake, katika utafiti aliofanya, research aliofanya, ni kuhusu misaada ya nchi zinazoendelea, zilizoendelea kwa nchi zinazoendelea, kwamba ni misaada yenye tija. Alifanya research ya namna hiyo, very interesting, kwamba hii misaada ya nchi zilizoendelea kwenda katika nchi zinazoendelea ina tija, inaleta matunda, inaleta mafanikio, ina empower nchi hizi kuwa na sasa na decision yao peke yao na kuwa independent economically badala ya kuwa dependent. Findings zake za research yake zilionyesha kwamba kila dola 3 inayotolewa kwa msaada katika nchi zetu, ndivyo alivyoprove, ndivyo findings, maana research inazungumza yenyewe. Aliprove kwamba kila dola 3 zinazotolewa kusaidia nchi zetu zinazoendelea, dola 2 zinarudi kwa wale waliosaidia. Kwa hiyo misaada si ya kweli, lakini wakati huo huo zinaporudi tunaendelea kudaiwa dola 3 tulizopewa na riba. Sasa kuna mbinu nyingi za kurejesha zile, kwa sababu aliyeinitiate project ya maendeleo katika nchi zinazoendelea sio mtu anayetoka katika zile nchi, sio indigenous, sio local people, bali yule anayekupa msaada ndiye anayeinitiate vile vile aina ya project, ndiye anayeseti priority zako kwamba wewe tatizo lako ni nini. Sio mimi ninayesema tatizo langu ni kisima, wewe ndio unayesema kwamba mimi na tatizo gani, wakati mwenye tatizo ni mimi. Kwa hivyo tunapewa misaada yenye condition, tunaita ni misaada lakini si misaada. Kisha anakuambia kwamba ujenzi huu wa barabara kampuni tunayo ambayo ni maridadi, kampuni nyingine hatuzitaki kwa sababu kwa quality tulizokuwa nazo sisi tuna imani na hawa, tuna trust kwamba barabara hii ya hizo trilioni kadhaa au bilioni kadhaa ya masafa haya tuliokupeni mkopo, tungependa iwe barabara imara madhubuti, na sisi tuna makampuni ambayo yanaaminika katika nchi yetu. Wewe mtu mnyonge unashabikia kwamba wazungu wenyewe wamesema wataleta kampuni yao, barabara iwe maridadi, sio za ovyo ovyo. Wanataka kusaidia misaada ya maendeleo ya kweli, sio kuisha baada ya siku 13. Kisha wanakuletea kampuni wao, wanakuorodheshea kampuni inahitajia kuwa na wafanyakazi kadha, inakuwa ni sosi ya ajira kwa watu wao. Kwa hivyo wale watu ambao hawana ajira wanapata ajira za nje kupitia njia hiyo kwa hela zetu, kwa sababu tumezikopa ili tuzilipe. Tunaambiwa hawa ndio wataalamu, watatumia local people kusaidia, lakini hawa ndio wataalamu, kawaida tunawalipa hivi, ndio vigezo vya malipo yao. Unalazimika wewe tena kutoa zile hela uwalipe. Tutawahitajia 100 lazima wawepo. Kisha magari yatakayotumika ya staff na wengine, kuna kampuni yetu ya magari hii inaweza ikawapeni magari kwa makubaliano mazuri na mtapata nafuu fulani, mtachukua magari kwao. Tunanunua magari kama ni magari 100 au ngapi ambayo yataendesha ile project kwa staff wale na nini. Bidhaa zitakazoletwa na material mbalimbali yatakayoletwa. Mara nyingine material yenyewe mnayo, mlima fulani tu unapasuliwa pasuliwa pale, mashine zinasaga ile material, raw material zote tunazo sisi, ambazo pengine kwa sababu ni project ya dola, wale wenyewe vile vile hawalipi kununua yale material, bali ni rasilimali ya nchi wanaitumia tu bila kuilipia. Japokuwa wangekuwa Ulaya, kampuni kama ile ingechajiwa kulipa gharama za yale material vile vile, kwa sababu inafanya biashara, inafaidika. Tutalipa wafanyakazi wao na muda utakao extend kwamba project itachukua muda gani, kwa sababu ikiwa ni mwaka na kwenda mbele sio project hiyo. Project ina vipimo vyake, lakini tunasema kwamba ni program hii ambayo ina project ndani nyingi, project ya kwanza, ya pili na ya tatu, na kuna stage za kazi. Anaye determine na kuamua muda wa ku execute ile project ni nani? Wao ndo wanasema kwamba kazi hizi tunaweza kufanya kwa muda gani, na kila wanapo extend muda wanakuwa na uhakika zaidi wa income yao kuwa inaendelea. Sasa sisi tunatiwa umaskini katika sura hii. Tukimaliza mradi dola 2 katika 3 zimerejea kwao, lakini sisi tunadaiwa 3, na wakati huo huo tuna riba ambayo tunatakiwa tu tuilipe. Sasa haya mambo ndivyo yalivyokuwa, na huu ni mfano mdogo tu mmoja wa namna ambao tamaa na pupa ya dunia ya kujikusanyia inavotia umaskini katika ulimwengu wetu. Hiyo ni level ya kimataifa. Level ya kitaifa, serikali yako inafanya nini kwa wananchi? Inachukua nini na inawapa nini? Ulimwengu mzima, hasa katika nchi za chini ya jangwa la Sahara, hili ni tatizo kubwa sana, kwamba serikali zetu zinachukua nini kwa wananchi na zinatoa nini kwa wananchi. Je, zinatoa kile kinachohitajika kwa wananchi kinacholingana na namna wananchi wanavyotoa? Wewe mwananchi wa kawaida umemwajiri waziri. Mwananchi wa kawaida anamlipa dereva wa waziri. Mwananchi wa kawaida anawalipa wakuu wa mikoa na nafasi mbalimbali za kiutawala. Hawa wananchi wa chini hawa ndio wameajiri askari. Hawa wananchi ndio wameajiri, yani wale wote ambao wanatarajiwa wamhudumie mwananchi. Hawa ndio mabosi. Lakini kweli ni mabosi? Kwa hivyo tunapozungumza umaskini tuzungumze structure nzima na system nzima ya kimaisha. Kuna mahala tu, na ukiyazungumza utagundua kwamba tunazungumza kuhusu ethics na moral, swala la maadili ambalo tulianza nalo kwamba ndio kinachojenga amani ya ndani. Ile amani inapotoweka, ile trust, ile thika, kumwamini mtu, kumtrust mtu kukiwa kumetoweka baina ya mwanasiasa na mwananchi, hatutarajii kuwepo kwa amani. Hata mwanasiasa akitekeleza wajibu wake baadaye, mwananchi atachelewa kukubali kwamba kweli ana nia nzuri na kweli anataka kumsaidia, kwa sababu mwanzo ile misingi ilitoweka, misingi ya amani. Sasa tuelewe kwamba katika nchi zetu hizi adui wa kwanza na dunia nzima kwa ujumla ni kutokuwepo kwa uadilifu, lakini tumeanza kwanza na suala la umaskini, njaa, hali ya kutokuwa na chochote katika mambo ya msingi yanayojenga maisha ya binadamu, basic needs. Hawezi mtu kuishi na amani akiwa na njaa. Hawezi kukubali mwingine apate yeye asipate. Annasu shurakau fil malai fil kalai wa nari, au kama qala al-Imam, kwamba watu ni washirika katika nini? Katika chakula, katika maji. Hivi vitu ni vitu vya msingi, kwamba Uislamu mtu hanyimwi chakula, hanywi maji, ni vitu vya msingi sana vinavyojenga maisha ya binadamu. Na ndivyo tulivyokuwa mwanzo, kwamba masala ya chakula yalikuwa yana hadhi yake kwa binadamu. Binadamu walikuwa wakarimu sana katika chakula na walikuwa wakikiheshimu sana chakula, lakini leo hii hatuko hivyo. Maji yanauzwa, ukiyanywa unayalipia, na ukienda kuyatoa kupunguza maji msalani pia unalipia. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa kibepari ambao kinachoingia kinaingia kwa hela na kinachotoka kinatoka kwa hela. Lakini ni vitu vya msingi sana katika maisha ya binadamu. Huwezi kumnyima mtu haki hii ya msingi, na anapokuwa hana, anawajibika kupigania, anawajibika apambanie haki hiyo. Hawezi kuishi katika hali ya amani. Na sisi sote tunawajibika. Kuna watoto wa mitaani leo hii wanaitwa kwamba ni watoto wa mitaani. Wale ukimpa 500, ukiamini kwamba 500 ni kidogo sana umesaidia, kwa sababu ya maisha yake anajua wapi atapata chakula cha 500. Sababu kila mtu anajua environment yake. Kwa hivyo atakwenda katika hoteli ambazo anauziwa ukoko wa wali ule au pilau unauzwa kwa mafungu fulani na nini, unatolewa ukoko, anapewa 500, anakula ukoko wake, siku inapita. Wenye matatizo ndio wanaweza kufikiria namna ya kutatua kuliko yule expert au external, mtu ambaye ni wa nje. Wanahusika zaidi kuamua zile priority zao. Waulize, washirikishwe katika kuamua kwamba wasaidiwe katika nini. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni mtaalamu unataka kuleta maendeleo ya jamii, cha kwanza wasikilize kwamba priority zao ni nini, na wala sio wewe wa kuseti zile priority, yale mambo ya kupewa kipaumbele. Kwa sababu maskini ni expert wa umaskini kuliko mtaalamu aliyosomea masala ya umaskini na maendeleo. Yani yule aliyokwenda shule akasoma kuhusu masala ya maendeleo, Akajifunza umaskini ni nini, vipimo na indicator za umaskini ni nini, na njia za kuondoa umaskini ni nini. Huyu ni mtaalamu ambaye ni wa kinadharia. Lakini yule expert wa umaskini ukoje na una tabia gani na unajenga kitu gani, ni yule maskini mwenyewe. Kwa hivyo unapofanya mambo ya kuondosha umaskini bila kumshirikisha, hakuna participation yake katika kujieleza kwamba yeye anafikiria nini, hautoleta suluhisho ambalo ile transformation haitokuwa ni kitu sustainable chenye kuendelea, kwa sababu hatohisi katika mradi ule ile sense na hisia za belonging au ownership kwamba project hii ni ya kwake, bali ni project ya wewe ulioianzisha, kwa sababu yeye hakushirikishwa. Ndio ulimwengu leo hii unapigania dhana nzima za ushirikishwaji. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba harakati za kuleta amani katika level yoyote ile, ya kifamilia, ya kijamii ndogo, ni msikiti au ni taasisi au ni mradi fulani unafanywa unahusu watu fulani, au katika mustawa wa taifa, nchi, tunataka kuleta amani, au baina ya makundi mbalimbali, wafugaji na wakulima, Waislamu na Wakristo, rangi hii na rangi ile, au ni katika level ya kimataifa. Tukitaka kuestablish amani, moja katika vitu vya msingi ni kuestablish uadilifu. Na tumezungumza kipengele kimoja tu katika masala ya umaskini na hasa katika chakula, kwamba ikiwa hakuna uadilifu pakapatikana na umaskini wa watu ambao si wa lazima bali umelazimishwa kuwepo, hatuwezi kupata amani. Kwa hivyo tatizo la umaskini katika nchi lazima lipigwe vita, liwekewe mikakati, slogan zisiwe zinatumika kisiasa tu, bali zitumike kwa maana hasa iliyokusudiwa. Sasa katika sura kama hiyo, yule ambaye amelazimika kumkwapua binadamu mwenzake kiungo chake kwa sababu ni albino, akamkata mkono akakimbia nao, kisa nini? Kwa sababu anahitajia apate utajiri, apate mali, aweze kuishi. Hairuhusiwi, hakuna justification. Lakini kwa hakika lau kama tatizo lake vile vile la msingi lingekuwa limetatuliwa, asingefikiria hivyo, au pengine angechelewa kufikiria hayo. Ingekuwa ni suala tu la behavior na tamaa ya kuwa na mali ya zaidi, lakini kwa kiasi kikubwa sana lingeweza kutatua hivyo. Kwa hivyo vita dhidi ya hali ya uvunjifu wa amani lazima ianzie katika maeneo haya, iende sambamba na vita dhidi ya umaskini, vita dhidi ya corruption, ufisadi wa aina yoyote ile, uharibifu, kutokuwa na commitment kwa viongozi wa nchi zetu, kutokuwa na ethics, kutokuwa na maadili ya kazi zao, kutoshika maadili ya kazi zao. Lile ndilo litakaloweza kujenga ile misingi ya amani. Kwa hivyo tunapotaka kulitatua tatizo, ndugu zangu, tuliendee katika mwendo wake, katika tabia yake, nature yake, tutizame zile repercussions zake, tutizame vile vyanzo vyake, chimbuko lake limetoka wapi, ili tuanzie hapo na safari yetu itakuwa ni nzuri baada ya hapo. Kwa hivyo panakosekana kutokuvumiliana, kwa sababu kwa nini kuvumilie wakati mimi siwezi kuishi? Yaani paka kama wanavyosema baadhi, ukimfungia ndani ukaanza kumpiga, akitizama hana pa kutokea. Umefunga mlango, unampiga na hana pa kutokea. Atakachokifanya ni nini? Ni kukuvamia wewe usoni, kwa sababu ndio alternative iliyobaki. Kwa hivyo ukimfanya mtu awe maskini na hana pakula, sawa sawa na watu mlokaa katika meza moja mnakula, akaja mtu akatia mkono na yeye achukue, mkamkamata, mnamtaka asile, nyie mnaendelea kula, mnamaliza chakula, unatarajia nini? Kimebaki vile vile mnakimwaga, lakini yeye asile. Ndicho kilichokuwepo duniani, kwamba wachache hao hawana, au tuseme wengi hawana, lakini vile vile hawana access ya kupata, lakini jirani zao wanavyo na wanazidisha yale mahitaji yao, na hatimaye wanamwaga na kufanya israfu na nini, na yeye anaona.
Kwa nini asitafute mbinu ambazo si halali kujaribu na yeye kupata? Kwa hivyo huyu ni yule paka alifungiwa ndani, tukawa tunamtandika, hatimaye lazima akuvamie usoni. Kwa hivyo kabla hajaja kukuvamia, mfungulie mlango atoke kwa usalama na amani, awe huru, hapata kuwa na hali hiyo ya kutokuwepo kwa amani. Kwa hivyo nahimiza kwa kusema kwamba tuwe na mbio zetu sisi za kupigania suala zima la amani. Kutokuvumiliana hakutokwepo, hawezi kuvumilia tena yule maskini, kwa sababu hiyo hatimaye atavunja amani. Kutosheka ambao ni tatizo linalojenga amani, hatotosheka kuona hali wewe unakula akakinai akaridhika. Unapita na watoto wako wamependeza, mko katika gari, mnakula popcorn, mnakula ice cream, mnatupa hivi, mkiwaona mnaona kama, na mnafundisha watoto kwamba watu wale wabaya, wale makapurwa, wale sijui ni chokoraa, watoto wa mtaani. Kwa hivyo mnaifundisha jamii kwamba watu wabaya, kwa hivyo msiwasogelee, msiwakaribie. Lakini yeye kesho atatoka, atakukaribia, atakusogelea, kwa sababu hukumpelekea, atazifuata mwenyewe azichukue. Na mara nyingi mimi nikitoa mfano wa wale vijana wa mitaani wanaitwa chokoraa au wanaitwa sijui nani, nasema mara nyingi kwamba chokoraa hawa ni binadamu kama wengine, na ukiwaona wako strong kwa afya yao, vijana wamekuwa wameanza kukamaa, ukimwona yuko strong, wengine wanapendeza hata sura zao, lakini system ya maisha imewafanya wao wakawa marginalized, wakawa muhammashun. Wana uwezo, wana talents zao, ni resource ambayo inaweza kutumika vizuri, lakini wamewekwa pembeni. Suala ni kwamba, je, umeshawahi kumuona chokoraa mzee? Je, hawakui? Tumewaona ni vitoto vidogo mpaka wanafikia kubaligh. Je, mabinti wale chokoraa wadogo hawakui wakapevuka wakawa ni binti amepevuka, anaweza kuwa na nyumba yake? Vijana wale hawafikii mahala na midevu yao wakawa watu wazima miaka 30 40? Hao wanakuwa watu wazima, lakini wanapokuwa watu wazima wameandaliwa vipi? Ile socialization imewaandaa vipi kuwa ni memba wazuri wa jamii? Wamesoma, wamepata huduma muhimu ya huruma na upole, ambapo kama hujapewa huwezi kuitoa. Kama mtoto wa kike unayemlea nyumbani hukumuonyesha upendo, akahisi baba yangu ananipenda, kiasi kwamba ukikasirika anashindwa kula kwa kujua baba yangu kakasirika, pengine nimepunguza yale mapenzi. Huyu mtoto amezoea kukuona mkali tu, ana njaa ya mapenzi na huruma. Akitoka nje akachekewa na kijana, akijikwaa amekohoa kidogo, pole sana, umeumia, anaonyesha huruma na upole, atakuwa amepewa yale mahitajio yake aliyoyakosa nyumbani. Kwa hivyo ana njaa, akipewa ukoko, kwa sababu hakupewa chakula, ukoko ataula. Kwa hivyo yale mapenzi ya nje, na ndio maana tunasema sisi tuwe wa kwanza kuwapenda watoto wetu ili tufunike, kwa sababu mapenzi ni kitu, ile love kama anavyozungumza Abraham Maslow, lakini kama Uislamu ulivyokuwa vile vile, na sisi tuna misingi yetu ya mapenzi. Kwanza ya kwanza ni hubbullah, kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu utatiririka katika mapenzi mengine yote. Wajaalna bainakum mawaddatan wa rahma, katika jamii kutakuwa na mawadda na rahma, kwa sababu kwanza in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un, kumpenda Mungu ni jambo la msingi. So, lakini tunazungumzia mapenzi, love, kama mfano wa kwanza kuweza kumshibisha binadamu na mahitajio yake haya mapenzi ni familia. Mtoto ahisi anapendwa, yule mpenzi artificial wa nje hatopata nafasi, akija hatoweza kuingia kupenya, kwa sababu atakuta yale mapenzi asli original yameshakita. Kwa hivyo huwezi ukanipenda kama anampenda baba yangu, na baba yangu ananipenda, hili jambo kalikemea, lakini kaninyima mapenzi baba yangu, sina experience ya mapenzi, naanza kuyapata nje na nina njaa ya mapenzi, lazima niangukie katika mapenzi. Sasa hawa watoto ambao hawakulelewa vizuri wakapata mapenzi ya binadamu wenzao, kila mara wanatukanwa, wanajisaidia katika mitaro, wanafanya nini, hakuna anayewasaidia, anayepita njia hana haja na wao, tayari tumehukumu ni watu wabaya. Hawa wanapokuwa wanaingia katika jamii, hawaendelee kuwa na miaka 40 ni chokoraa, bali wanaingia sasa wakati ule na jamii, wanaingiliana na jamii, hatuwezi kuwatenganisha kujua yupi ni yupi, lakini ni kirusi katika jamii.
Wa kulaumiwa si wao, ni sisi tuliokubali mazingira yale yaendelee. Kwa hivyo wakija kuvunja amani, ni jambazi anachinja, anaingia mahala anaiba fedha, hatosheki, anachinja, anabaka, anachoma nyumba pengine. Kisha mtu anajiuliza kwamba hawa jamaa bwana, silikuwa waibe tu waondoke. La, ni mlimbikizo wa mambo ambayo amekuwa nayo maisha yake yote, kana kwamba anakuambia si ulikuwa unakula mwenyewe siku zote, ulikuwa hutaki kunipa mimi pale, sasa nimekuja kuchukua mwenyewe. Kama tulivyosema, hatutaki kuruhusu vitendo hivyo, lakini nani aliyechangia? Nani aliyeibua mambo haya? Kwa hiyo turejee katika mfumo wetu wa maisha, kama tulivyosema, umaskini namna ambavyo una create matatizo. Kwa hivyo mwenye njaa apewe ale, hatakiwi aone kinaliwa yeye hapewi. Na hiyo ni ibada kubwa sana katika Uislamu, na swala inatakiwa ijenge hilo. Kama swala haijengi hilo, sio swala. Kwa hivyo amani inapotoweka katika jamii, watu wakashindwa kutovumiliana, wakashindwa kuvumiliana, wasitosheke, lakini vile vile wakawa hawana maadili na upendo, ni kwa sababu wamekosa misingi mikubwa ambayo inajenga vitu hivyo katika maisha ya binadamu. Swala hili la amani, kama nilivyosema, lina mtiririko mrefu. Kama inshallah tutapata fursa zaidi, tutakuwa na kipindi cha 4, cha 5 na kuendelea. Lakini nataraji mpaka hapa tumeanza kupata picha fulani katika swala zima la amani katika mtazamo wa Kiislamu. Mwisho kabisa, nasalullaha alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.